Wakazi wa eneo la Kunduchi Mtongani ambao nyumba zao zimepitiwa na ujuuju wa volkano ya tope inayofuka kutoka ardhini wametakiwa kuhama katika nyumba hizo kabla athari zaidi hazijajitokeza kutokana na tope hilo. Mwanahabari wetu Renatus Mutabuzi ana taarifa zaidi.
Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Abubakar Kunenge ametoa agizo hilo baada ya kutembelea eneo hilo akiwa na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Dar es Salaam.
Tumeona eneo hili kama ambavyo mtaalamu wetu ametueleza ni eneo lenye changamoto kubwa. Utaona kwamba kuna baadhi ya maeneo yananyanyuka, kwa hivyo mengine yanakuwa teketeke kidogo, ukikanyaga pale unaweza ukazama. Lakini tumeona changamoto kubwa vile vile, nyumba zimebomoka na baadhi ya nyumba zinazama, zinatitia chini. Kwa hiyo ni eneo ambalo kitaalamu kama ambavyo ametushauri ni hatari kwa maisha ya binadamu na mifugo. Kutokana na hali ambayo tunaiona na tatizo hili limeenda likiongezeka na ushauri tuliopewa na wataalamu, sasa serikali ya mkoa tunatoa maagizo kwa wananchi ambao wanakaa katika eneo hili ambalo tumeona hata wengine wameshahama, lakini wengine bado wapo na nyumba zao tayari zimepasuka, wahame katika eneo hili kwa sababu ni eneo hatarishi kama eneo lolote lile ambalo linaleta athari kwa wananchi.
Kwa upande wake mjiolojia mwandamizi kutoka Taasisi ya Jiolojia na Utafiti wa Madini, Wizara ya Madini, Bwana Gabriel Mbogoni amezungumzia chanzo cha tope hilo na athari za kijiolojia kwa ujumla wake.
Tokea msukumo katika matabaka ya miamba ambao unatokana aidha na nguvu za asili, labda kitu kama tetemeko la ardhi ama shughuli za binadamu, kupita kwa magari, kupita kwa mitambo mizito katika eneo husika. Zile nguvu za mgandamizo zinasababisha uwiano wa maji katika zile nafasi wazi na chembechembe za udongo unaharibiwa. Sasa ule uwiano unapoharibiwa, lile tabaka la udongo linavurugwa pamoja na yale maji na kutengeneza tope, na lile tope ndio linasukumwa kuja juu ya uso wa ardhi, ndio tope ambalo mnaliona tunaita liquefaction au volcano ya tope au mud volcano. Lakini mtu mwingine anaweza akatafsiri kusema mud volcano, anakuwa na perception ya ile volcano ambayo huwa inarusha majivu na moto na ujiuji wa miamba iliyoyeyuka, lakini tofauti yake ni hii kwamba inarusha tope, na hilo tope tumejaribu kuchunguza, ina joto la kawaida, kwa hiyo sio volcano.
Ni Renatus Mtabuzi.